Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana amenipa neema nikuletee tena ujumbe mwingine. Tuombe kabla ya neno. Mungu wetu na Baba yetu, ninakusihi Bwana ukazungumze na watu wako popote pale walipo Bwana, kaseme nao. Hatujitoshelezi wenyewe, bali utosherevu wetu unatoka kwako. Kila uliyemkusudia Bwana akasikie kwa masikio yake ya ndani, ili neno hili limjenge, limtoe hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, unaendelea kutufundisha siku kwa siku. Maandiko yanasema yeye ajuaye neno hajui kama impasavyo kujua. Asante kwa sababu umekuwa ukinifundisha, naamini pia utamfundisha na huyu anayesikiliza kwa namna moja ama nyingine. Asante Mwokozi wetu, neno hili naliweka mikononi mwako Bwana, likapenye kama taifa mbalimbali, likapenye masikioni kwa watu, watu wakalishike na kuliishi katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba Baba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Wokovu ni kuwa adui wa dunia. Wokovu ni kuwa adui wa dunia. Nini nataka kusema? Sisi ni maadui wa ulimwengu. Maana yake ni nini? Wokovu ukishaitwa umeokoka, watu wote walioitwa wameokoka hawajawahi kupatana na ulimwengu. Ninarudia tena, mtu yeyote aliyeokoka popote pale alipo hajawahi kuwa rafiki wa ulimwengu. Ukiona kuna mlokole anasema nimeokoka, ili hali bado ana urafiki na ulimwengu, huyo ni muongo, huyo ni muongo, ni muongo, anadanganya, hajajua maana ya wokovu. Biblia inasema katika kitabu cha Ebrania, Ebrania sura ile ya 11, Ebrania sura ya 11, maandiko yanatuambia kwa habari ya watumishi wa Bwana ambao waliishi mazingira ya wokovu halisi, hadi maandiko yanasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ulimwengu haukustahili kuwa nao. Mstari wa 38, Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Ni watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ni watu ambao ulimwengu ulikuwa unaona kama watu wa tofauti na wao. Haleluya, mwana wa Mungu. Mtu yeyote aliyeko kwenye kambi ya Yesu ni adui wa ulimwengu kabisa, 100%. Narudia tena, ukiona bado ni rafiki wa ulimwengu, basi ujue kuwa wewe hujaokoka. Ukiona bado wewe ni rafiki wa ulimwengu, wewe hujaokoka. Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini ni kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu. Kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Ukimwona mtu, ndio maana mimi sisikilizagi sana, mimi Bwana nachukiwa na wazazi, mimi Bwana nachukiwa na mme, mimi Bwana nachukiwa. Mimi siombagi hivyo vitu na siwezi nikakuombea. Bwana niombee, wazazi wangu wamenichukia, siwezi nikaomba. Bwana niombee, bosi wangu kazini amenichukia. Wala hata sijui naombea sababu ni nini? Umetenda dhambi? Hapana, hata sijui sababu ni nini. Siwezi kushughulika na kuomba vitu kama hivyo. Biblia imekwisha sema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, ujue kwamba umeanza kumchukia Yesu hata kabla ya kukuchukia wewe. Ukiona kuna chokochoko, ujue kuna moto umewaka. Sasa moto unapowaka unateketeza vitu kwenye hiyo ofisi, unateketeza vitu kwenye hiyo jamii, unateketeza vitu hapo ulipo. Kwa hiyo lazima pawe na chokochoko, lazima pawe na vita, lazima pawe na malumbano. Haleluya. Anasemaje? Likumbukeni ile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa aliniuzi mimi, watawauzi ninyi. Ikiwa lilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini hayo yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Anasema watawatenda kwa sababu ya jina langu. Haleluya. Nisikize vizuri.
Tumechaguliwa kutoka kwenye ulimwengu, tumechaguliwa kutoka kwenye dunia. Ulimwengu kamwe hauwezi kumpenda mtu aliyemkubali Yesu, kwa sababu ulimwengu hawamjui Yesu. Narudia tena, ulimwengu haumjui Yesu, watu hawamjui Yesu. Kwa hiyo usifikiri kwamba watakupenda kwa sababu umechagua wasichokipenda. Haleluya! Kwa sababu ulimwengu ulimchukia Yesu tokea zamani, haukumkubali. Mtu ajuaye sikitiko, mtu wa huzuni nyingi. Biblia inatuambia kwamba hana umbo hata tumpende, hana hata uzuri. Ukimwona hapo utamkimbia. Halikuwa na hata uzuri wowote mpaka hata sasa. Ndio maana unaona injili hii inakuwa ni ngumu kwa sababu haina uzuri. Haina umbo hata watu wavutie. Angalia injili nyingine ambazo watu wanazivutia, zina maumbo, zinavutia, lakini Yesu hana hata umbo hata tumpende, hana uzuri hata, yani watu ni watu walikuwa wanamficha nyuso tu, hawataki kumuona. Ndio injili hii. Kama walimchukia Bwana, watatuchukia na sisi. Kwa hiyo hatuogopi ulimwengu ukituchukia. Ni lazima utuchukie kwa sababu Biblia inasemaje? Tunashuhudia ya kwamba kazi zake ni mbovu. Yohana sura ya 7 na mstari wa 7. Yohana sura ya 7 na mstari wa 7. Nikaona jamaa mmoja anasikitika, nimechukiwa bila sababu. Nasikitika kuchukiwa? Yohana 7 mstari wa 7, Biblia inatuambiaje? Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Yesu anasema hapo, ulimwengu hawezi kunichukia. Kuna kijana mmoja nikawa ninamfundisha habari ya ufalme, na huyo kijana akawa ameamini kabisa, na ni Mwanglikana yule kijana. Anasali Anglican yule kijana. Sasa yule kijana baada ya kuanza kuelewa elimu hii, akaanza kushikamana na elimu hii, akaona haina haja ya kuendelea kusali kule ninakosali. Sasa wazazi wake akaja juu, wewe unaingiza virus kwa mtoto wetu. Kwa unaingiza virus kwa mtoto wetu, hatutaki, si nini na nini na nini. Kumbe huyo baba alikuwa hata hajui. Kumbe mtoto wake alikuwa shoga. Hata hajui mtoto wake ni wa kiume, lakini alikuwa analawitiwa ila hajui. Kwa neema ya Mungu, Mungu amemtoa kule. Sasa mzazi anawaka, nini kwa nini? Ila hajui kwamba yule mtoto alikuwa analawitiwa. Cheki dhambi zinavyotendeka. Wazazi hawajui, ila wamekazania tu kushikilia misimamo ya kidini na ya kizehebu ambayo haijawasaidia, haijawatoa kwenye maangamizi. Sema amen. Sasa yule mzazi, sina nini, wewe subiru. Nikaambia wewe usinitishe kwa lolote. Nikaambia usinitishe kwa lolote. Ninasema ulimwengu msitutishe. Ulimwengu msitutishe kwa lolote. Narudia tena, msitutishe. Msitutishe. Tutaendelea kuokoa wanaostahili kuokolewa ambao waliandikiwa uzima wa milele. Lazima tuhubiri Injili. Walioandikiwa uzima wa milele wataamini. Hatuwezi kuruhusu mashoga waendelee, madhabahu za mashoga ziendelee, watu waendelee na ushoga. Vitoto vidogo, kuna shule moja huku niliko, vitoto vya shule ya msingi vimekamatwa, vitoto vingi sana vilikuwa vinafanya ushoga, vinalawitiana tu. Ushoga unaendelea tu. Watoto wanaingiliwa kinyume na maumbile, vitoto vidogo vya primary, alafu watu tuyanyamaze. Wazazi wakawa wanasema baadhi ya vitoto vimeasika shule ya msingi. Huwezi amini mambo kama haya. Haya tunaona, nafikiri shule ziko salama, ziko salama. Wazazi, watoto wenu wako salama, wakimbizeni kwa Yesu, njooni kwa Yesu nyinyi na wazazi wenu. Sasa nakuta tunapohubiri vitoto vidogo vimwamini Yesu na wakubwa waamini Yesu, eti wewe mnatuletea elimu mpya. Msitutishe. Ninarudia tena, msitutishe. Tutaendelea na moto huu. Sasa angalia shule ile ya msingi, sasa nikaitaja, vitoto vimekamatwa vingi, vinaingiliana. Kila saba vikubwa vile vinaingilia, vitoto vidogo vinaendelea kulawitiana. Sasa tutulie. Ulimwengu hawezi kutupenda. Yesu mwenyewe anawaambia ndugu zake, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, unanichukia mimi kwa sababu naushuhudia kazi zake ni mbovu. Sasa angalia, tushinde kushuhudia kazi zake ni mbovu. Ulawiti unaendelea, tutulie. Ushoga unaendelea, vitoto vidogo, tutulie. Hata Sodoma na Gomora hajaandikwa haya kwamba vitoto vidogo vinaingiliana vyenyewe. Tumefika babaya. Sema amen. Kwa hiyo ulimwengu hawezi kuwachukia ninyi. Yesu anawaambia ndugu zake wajue kwamba ulimwengu hawezi kuwachukia wao, ila ulimwengu unamchukia yeye kwa sababu anaushuhudia ya kwamba kazi zake ni mbovu. Ndugu yangu, watu watakuchukia, hata jamaa zako, hata ndugu zako, hata marafiki zako. Okovu ni kuwa kama chizi kwa dunia. Okovu ni kuwa kama chizi kwa dunia, kwamba dunia haitakuelewa. Kuna mazingira ambayo dunia haitakuelewa.
Umesoma ni kama hujasoma, una elimu ni kama una elimu, na PhD ni kama una PhD. Yaani uko hivyo tu, yaani ueleweki mpaka watakushangaa. Hivi huyu amesoma kweli? Paulo mwenyewe alisema kusoma kwako kwingi kumekufanya uwe hivyo. Yani wanajua amesoma, lakini mbona anaonekana kama amekuwa chizi? Marko sura ya 3. Marko sura ya 3. Maandiko yanatuambiaje? Mstari ule wa 21. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Wanaenda jamaa zake kumkamata Yesu, akasema huyu si kawaida, amerukwa na akili, ngoja tukamkamate kwa sababu amerukwa na akili. Maandiko yanatuambiaje? Luka pale, nenda tena mstari wa 31. Marko sura ya 3 mstari wa 31. Wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita, na mkutano walikuwa wameketi wakimzunguka. Wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Alijua wanakwenda mama yake na ndugu zake wameenda kumkamata kwa sababu anajua eti amerukwa na akili. Yeye akasema mama yangu na ndugu zangu ni akina nani mnaniuliza? Akaonyesha akasema mama yangu na ndugu zangu ni hawa. Mtu yeyote anayesikiza neno la Mungu na kulishika ndo mama yangu na ndugu yangu na umbu langu. Wewe unakazania sasa mtumishi, ndugu zangu amenichukia nitaishi. Kuchukia? Wapende, achana na Yesu, nenda basi kwao. Yesu mwenyewe amesema mtu yoyote akitaka kunifuata mimi, naye hamchukii ndugu yake, hamchukii baba yake, mama yake, mke wake na mme wake, watoto wake, hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi. Kwa hiyo unatakiwa ujipime, unaweza kuwa mwanafunzi wa Kristo? Unastahimili hayo? Biblia inasema watawatenda yote kwa sababu ya jina langu. Sasa wewe unaendelea kufoka, mtumishi hawanipendi, hawanipendi, mnataka wakupende kutaka nini? Ulimwengu utakupenda? Ulimwengu hauwezi ukatupenda kwa sababu Biblia inasema kwamba ulimwengu, mtu yeyote asiyempenda ndugu yake ni muuaji. Inasema hivyo kwa sababu ni wauaji hao, hawapendi. Sisi tunawapenda, lengo watoke kwenye hali mbaya, watoke kwenye hiyo mikakati ya ibilisi ambao umewapangia wao, lakini wao wanapambana kutuondoa sisi kwa sababu ni wauaji, na ni wauaji kama baba yao aliyekuwa muuaji tangu mwanzo. Nani huyo? Lucifer. Sema amen. Hutaweza kufikia kile Bwana anataka ufikie. Hutaweza kufikia kile Bwana anataka afikie kama hutaki kueuka. Biblia inasemaje? Isaya 35 mstari wa 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Itakuwa ni kwa ajili ya wale wanaosafiri. Wajapokuwa wajinga hawatapotea. Maandiko yananieleza nini? Yesu hakuja kuleta amani duniani. Kuna kipindi fulani nilihubiri somo, watu wakanijia juu. Wewe unasema Yesu hakuja kuleta amani duniani. Wewe hujui, sikiliza. Sikiliza. Tuwe tukasome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 10, tutaanzia mstari wa 34. Yesu mwenyewe anasemaje? Bwana wangu anasemaje? Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Afa kaendelea, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ngoja niusomee Luka. Napenda sana Luka 12. Luka ameeleza vizuri ili Kiswahili kieleweke vizuri. Haleluya. Luka ameeleza vizuri. Luka 12 kuanzia ule mstari wa 49. Biblia inasema nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa maana tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu wamefarakana. Huo ndio wokovu. Wewe umeokoka bado baba yako anakutuma na sigara unaenda, anakutuma na pombe unaenda kuleta, nasema sasa nitafanyaje mtumishi? Mume wako hajaokoka anakuagiza sigara unaenda unachukua. Sasa nitafanyaje? Hujaokoka wewe, sio nitafanyaje? Hujaokoka. Hujaichukia nafsi yako. Hujamchukia mume wako.
Hujamchukia mke wako. Wewe umeokoka wewe. Umeokoka wewe. Wokovu ni nini? Wokovu ni kuongozwa sala ya toba. Ni kuongozwa sala ya toba na mchungaji wako na kutulia. Huo ndio wokovu. Na kuuliza wewe, huo ndio wokovu wa kuongozwa sala ya toba na mchungaji wako afu kasema nimeokoka? Biblia inasema imekuja kuleta mafarakano. Yako mafarakano. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu hautakuelewa. Ulimwengu haukuelewa. Mimi nakumbuka wakati naanza tu kuokoka kutoka kwenye ukatikista, nilikumbana na jaribu ambalo ninapimwa, je, ninastahili? Kwa sababu Yesu kabla hujamwendea anaanza kukuambia hivi, mtu yoyote anayekuja kwangu, anaanza. Kumbuka makutano alipokuwa akimwendea Yesu, kabla hawajaenda kwake, alikuwa anawaambia hivi, ukitaka kuja kwangu jikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako unifuata. Akasema mtu yote kimpenda Baba kuliko mimi hanistahili. Sikiliza hivyo vigezo, hanistahili, hanistahili. Hata nafsi yake mwenyewe asiyekubali kubeba msalaba wake hanistahili. Wakati mimi natoka kwenye ukatikista, adui akataka kunitisha nisiokoke, kwa sababu nimtafuta mchungaji mwenyewe. Ni baada ya kubanwa kwenye kona, kabidi nimtafute mchungaji mwenyewe ili niokoke. Sasa wakati namueleza mke wangu nikaokoke, mke wangu akasema kama naenda kuokoka bora tuachane. Umeona hicho kitendo? Kikaanza namba moja, je, nitamuelewa mke wangu kuliko Yesu? Nikamwambia mama, uondoke mapema sana kama nataka. Haleluya. Kwa hiyo nilianza kukutana na jaribu. Kwa hiyo yaani ndio maana nasemaga msinitishe kitu gani ambacho kinitenge na Yesu. Nini kinitenge na Yesu? Kama sijaokoka nilianza hayo, kukutana na hayo. Mama akaanza kunipigia simu, mwanangu utachanganyikiwa na nini na nini. Mama analia, sina, nikamwambia hapana. Kwa habari ya wokovu mama, nyamaza. Nyamaza mwanangu, niache. Mpaka sasa wanatulia. Adui amejua nini? Kwa huo ndo ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda wao. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wako watatu washuhudiao duniani. Hao watatu wanapatana kwa jambo moja: roho, maji na damu. Nao watatu wanapatana kwa jambo moja. Haleluya. Kwa tunamshinda shetani pia kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda upi? Haya tunayoshuhudia, haya kazi tunayopitia haya. Tunamwambia shetani huwezi, hapa tumevuka, hapa tumevuka. Bwana ametuvusha kwa staili hii. Kwa shetani huwezi. Kwa shetani akiona na kweli anasema kwa njia ya ushuhuda huu hatutaweza kumrudisha nyuma kwa habari ya mke, hatutaweza kumrudisha nyuma kwa habari ya wazazi, hatutaweza kumrudisha nyuma kwa habari ya kazi, hatutaweza kumrudisha nyuma kwa habari ya marafiki, kwa sababu kwa ushuhuda huu ameshinda. Tutamjaribu lipi tena? Sema amen. Na wakamshinda kwa damu mwana kondoo. Yesu amekuja kutupa moto duniani. Mafarakano. Yesu amekuja kutupa mafarakano. Hey, wewe unayetafuta amani, bosi wangu akupende kutaka nini? Akupende wewe ni wa dunia? Amenichukia akupende wewe ni wa dunia? Wewe uli rushwa yeye anakula, atakupenda nini wewe? Wewe unakataa madili yeye anataka madili, atakupenda nini wewe? Wewe uvai vinguo vya vifupi vya uzinzi na washarati, yeye anavaa, atakupenda wewe? Atakupenda? Wewe unataka akupende nini? Potelea mbali, acha watuchukie, potelea mbali. Acha ulimwengu tuchukie. Na usitutishe, hatuwezi kwa compromise kuendana na ulimwengu. Lazima tupinge. Haiwezekani, kama nilivyokuambia, mambo yanayoendelea hapa ni mabaya sana. Haiwezekani vitoto vidogo vinaendelea kulawitiana alafu tumetulia. Alafu tuendelee kubembeza ulimwengu tupende tu, tupende tu. Haiwezekani. Haiwezekani. Sema amen. Kwa hiyo ulimwengu unatuchukia, nimekuambia, kwa sababu hauna uzima, ni wauaji. Ni wauaji kama baba yao. Yupi huyo? Lucifer. Kwa sababu ndio mkuu wa ulimwengu huu, wanaopaparika na vitu vya ulimwengu hao. Waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3. Na ule mstari wa 13. Maandiko yananiambiaje? Haleluya. Sura ya 3 mstari wa 13. Biblia inatuambiaje? Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tuwajua kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Wanatuchukia kwa sababu wao ni wauaji na uzima wa milele haumo ndani yao. Sisi tunawapenda, tunahubiri Injili, hawatupendi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake imo mauti. Mauti nani? Lucifer yumo. Watakupendaje sasa? Ni wauaji kama baba yao, watakupendaje? Watakupendaje wakati unajua ni wauaji kama baba yao? Sema amen. Ndio maana Biblia inasema dunia haiwezi katuelewa.
Aliye wa Mungu anatuelewa. Kondoo huisikia sauti ya Bwana. Aliye wa Mungu anatusikia. Yesu anawaambia Wayahudi akasema, ninyi hamwezi kulisikia neno langu kwa sababu ninyi hammo miongoni mwa kondoo, na niendako hamwezi kuja. Akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Unasema nini wewe? Ndugu, Biblia inasema kama Yesu alivyoishi ulimwenguni, na sisi tunapaswa kuishi vile vile. Waraka wa kwanza Yohana 2 na mstari wa 6. Inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Vile vile kama yeye alivyoenenda. Ndio unapasa kuenenda vile vile. Unapasa kuenenda. Angalia. Anasemaje? Isaya 53, maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Anasikitika kwa maovu yanayoendelea na analia kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala tukumhesabu kuwa kitu. Hatukumhesabu kuwa kitu. Kwa na wewe lazima kuhesabu. Kama nataka uzuri kama dunia inavyopapalika na makanisa mengi ya leo, kujilembalemba na kuvaa ovyo na kuvaa manguo yenye mipasuo ya ovyo. Kama nataka kuwa hivyo watakupenda, dunia itakupenda, si mwenzao. Mwenzao. Lakini wewe ukikataa hayo utaanza kuona wewe umezeeka. Yuko binti yangu mmoja hapa ameingia mgogoro na wazazi wake, wanamwambia wewe umeanza kuwa bibi. Baba yake mpaka inafika wakati anatamani mvua hata kitambaa. Akamwambia wewe umeanza kuwa bibi, kwani unavaa hivyo? Yaani ana amechukia tu. Nani mlokole ameokoka anasali makanisa ya kawaida. Lakini binti yake anamaanisha ameanza kutembea katika wokovu wa kumaanisha, lakini yeye hataki. Hataki kitu kama hicho. Mwana wa Mungu, nikwambie tu, kama Yesu alivyoenenda, tunapaswa kuenenda vile vile. Vile vile. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 22, mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Pia utasoma Mathayo 24 kuanzia mstari wa 9, wa 10 na 13. Mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Na mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo tutachukiwa na mataifa kwa ajili ya jina la Yesu. Tutachukiwa na mataifa kwa ajili ya jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa wokovu ni style, ni step kwa step, ni step kwa step. Kwa hiyo atakayestahimili kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo nikwambie mwana wa Mungu, usihofu kuchukiwa na ulimwengu, wala usihuzunike ulimwengu kuchukia. Ni hali ya kawaida, yamtosha mwanafunzi awe kama mwalimu wake. Kama mwenye nyumba alimwambia hivi, iwaje waliomo ndani yake? Kama alimfanyia Bwana wetu, iwaje kwetu sisi? Kama aliutendea mti mbichi namna ile, iweje kwa mkavu? Wewe ni mkavu, watashindwa kukutendea wewe vile walivyomtendea Bwana? Haiwezekani wewe. Kwa hiyo acha kucompromise kwa ulimwengu. Hatuna haja ya compromise kwa ulimwengu kwamba ulimwengu tupende na wasitutishe. Waendelee na mambo yao, tutaendelea kuambia kwamba ulimwengu na sisi ni tofauti. Sisi tumechaguliwa kutoka kwenye ulimwengu, na kuna watu ambao wapo kwenye ulimwengu. Bwana anaendelea kuwaita waje katika ufalme huu usiotikisika, unshakable kingdom, ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naye alituokoa, akatutoa katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tuko tunafurahia, tunamtukuza Bwana, tukiendelea na mapambano siku kwa siku. Mungu akubariki sana. Nikusii uendelee kusapoti huduma hii kwa sadaka zako na michango yako, ili tuendelee kuwafikia watu wengi zaidi kwa neema ya Kristo. Bwana akubariki utakayeguswa kwa sadaka zako ambazo Bwana amekujalia, ambazo Bwana amekujalia. Ni vizuri sana ukaweka hazina mbinguni. Hii dunia inapita, hivi tunavyopapalikia vinapita, hivi tunavyokimbizana navyo vinapita. Kwa sababu nini? Kwa sababu wakati ulio nao ni wakati mgumu sana. Ni wakati ambao tunahitaji injili wafikie watu wengi zaidi, kwa sababu ya maasi yameongezeka. Upendo wa wengi umepungua na maasi yameongezeka. Vitu ambavyo tulikuwa tunasikia kwa Sodoma na Gomora tunaviona. Vitoto vidogo vinalawitiana. Ukiendelea kuachia kwamba mashoga waendelee kuongezeka, sawa. Kwamba Freemason waendelee kuongezeka, sawa. Ila ukiona kwamba unaweza ukawa upande wa Mungu, endelea kuchangia sadaka yako ili Bwana akutane na watu wake. Mungu akubariki sana. Asante sana na karibu. Amen.